Amezungumza, nimekutafutia kwa Kiswahili, nimeweka kila kitu ambacho amezungumza Ruben Amorim pamoja na Manuel Ugarte katika mkutano wao pamoja na waandishi wa habari. Kwa hiyo ukipata nafasi pitia pale Instagram United_TZA au katika mtandao wa Twitter au X United_TZA, utaweza kupata hizo quote zote ambazo amezungumza. Hapa tu nimefanya kuchukua mambo yale ya msingi ambayo amezungumza, nimekuja hapa kukuletea hapa YouTube, lakini yote yale ambayo amezungumza nitakuwekea kule Instagram na pia katika mtandao wa X, unaweza ukapita hapo na kuweza kuyaona. Lakini pia lile jambo la msingi kabisa ambalo nilikwambia uanze nalo liko pale Twitter katika page yetu, jambo ambalo mshabiki wa Sporting Lisbon alituambia mashabiki wa Manchester United kuhusu Ruben Amorim ni muhimu sana kulipitia. Ningependa uende pale Twitter au mtandao wa X uweze kupitia jambo hilo. Nimekuwekea pia pale kwenye page inasema mambo ambayo shabiki wa Sporting aliwaambia mashabiki wa Manchester United wakati Ruben Amorim anakuwa kocha wa mkuu. Pitia hapo utapata mambo mengi sana ya kujifunza. Sawa? Naomba mniendelee kuniandikia maoni yenu, nitayapitia hapo chini. Lakini kabla sijaenda kwenye maoni, naomba kidogo nipitie mchezo wa kesho dhidi ya Athletic Bilbao ya kule nchini Spain. Tumeshaona hapa machache ambayo Ruben Amorim amezungumza kuhusu mchezo huo. Ameshaongea umuhimu wa mchezo huo, ameshasema kwamba tunahitaji kushinda mchezo kwa sababu tunahitaji kushinda Champions League. Ameshasema kwa nini tunahitaji kushinda Champions League kwa sababu tunataka Europa League, kwa sababu tunataka kwenda Champions League mwakani, lakini pia tunataka kupata fedha za kuweza kuinvest kwenye timu. Kwa hiyo ni muhimu sana tushinde mchezo huu. Lakini hali ya mchezo kwa ujumla ikoje? Basi mchezo huu utachezwa katika uwanja wa San Mames Barria Bilbao kule nchini Spain, na mishale ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki mchezo huo utakuwa live na tutaweza kutazama mchezo huo na tutafanya reaction pia baada ya mchezo huo. Sasa naomba tupitie kidogo. Kwanza tuanze na head to head. Hivi karibuni tumekutana na Athletic Bilbao mara tatu, na katika mara hizo zote ni kwamba United hatujapata ushindi katika michezo hiyo yote mitatu ya mwisho, ambapo mchezo mmoja tulitoka sare ya 1-1 kwenye mechi ya kirafiki mwaka 2023 Agosti, lakini pia katika Europa League finali tulikutana pale mwaka 2012 finali ya Europa League. Athletic Bilbao alitufunga kwa goli 2-1 na tukapoteza kombe hilo. Lakini pia tulikutana tena katika final tena nyingine mwaka wa katika semifinal hiyo hiyo tulifunga bao 3-2 dhidi ya Athletic Bilbao. Kwa hiyo katika michezo ya mwisho ambayo tumecheza na Bilbao hatujafanikiwa kushinda mchezo hata mmoja. Kwa hiyo historically Bilbao amekuwa mtu ambaye anatusumbua sana, na si Bilbao tu, timu nyingi za Spain zimekuwa zinatusumbua sana. Sevilla, Real Sociedad, Real Betis, Barcelona, timu nyingi za Spain zimekuwa zikitupa sana wakati mgumu tunapocheza nazo, na timu moja ambayo tumecheza ni ngumu sana ni Athletic Bilbao, na kesho tunaenda kukutana katika mechi muhimu sana ya semifinal ya Europa League. Lakini sasa ukiangalia kwenye upande wa ligi kwa mfano, United yuko nafasi ya 14 kwenye ligi, lakini Bilbao yuko nafasi ya 4. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye upande wao yeye yuko vizuri sana. Ameshinda mechi 16 kwenye ligi. Manchester ameshinda mechi 10, amedraw mechi 12, United ka draw mechi 9. United msimu huu kapoteza mechi 15, wakati yeye Bilbao kapoteza mechi 5 tu. Na Bilbao angalau anafunga goli 2 kila mechi, lakini United msimu huu anafunga goli 1 kila mechi kwa average. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tunapitia wakati mgumu sana. Lakini pia kwenye Bilbao ana clean sheet nyingi zaidi kuliko Manchester. Msimu huu amepata clean sheet mpaka sasa hivi clean sheet zaidi ya 10, ana clean sheet 11, wakati United msimu huu wote ana clean sheet 9 tu. Unaweza kuona kwamba tupo kwenye katika hali ngumu sana na msimu huu tunapoenda kwenye mechi hii dhidi ya Bilbao. Lakini ni mechi ambayo mimi nafikiri bado tunaweza tukapata kitu kwa sababu ya ile performance nzuri ambayo tumekuwa tukionyesha kwenye Europa League msimu huu. Taarifa hii ni muhimu kwa sababu kama ulikuwa umesahau, ama nikukumbusha kwamba Manchester United ndo klabu pekee ambayo hadi sasa hivi haijapoteza mchezo kwenye Europa League, kwenye Ulaya kwa ujumla, kwa sababu hii inahusisha timu za Europa League zote, inahusisha timu za Champions League zote. Manchester United ndio timu pekee ambayo hadi sasa hivi haijapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo tupo kwenye form nzuri sana kwenye Europa League na tumeshinda dhidi ya Olympique Lyon 5-4 katika dakika za jioni kabisa. Ile mechi ilinifanya niamini kwamba msimu huu tunaweza kushinda Europa League kwa sababu ile mechi tulikuwa tumeondoka kabisa, tulikuwa tumeisha, yani tulikuwa tumeshatoka. Kwa hiyo kitendo cha kupata ushindi na kufuzu kwenda nusu finali imenifanya nione kwamba miracles happen, na msimu huu si kwa sababu ni bora, lakini kwa sababu ya miracles happens na kwa sababu sisi Manchester United naamini tunaweza tukapata kitu msimu huu. Ukiangalia mechi za hivi karibuni, Bilbao katika mechi tano za mwisho kashinda tatu, kapoteza moja, kasare mechi moja, wakati United kafungwa mbili, kasare mbili, kashinda mechi moja. Kwa hiyo kwenye form pia tupo katika hali ngumu hapo ukilinganisha na Bilbao. Kwa hiyo tunaweza tukapitia wakati mgumu kwenye hiyo mechi. Taarifa ambayo klabu ya Bilbao imetoa ni wamethibitisha kwamba Nico Williams, Iñaki Williams wako fiti. Kwa hiyo bwana, zile mbavu zao 11 na 7 kesho wote wapo, ni hatari. Upande wa kushoto Nico Williams, upande wa kulia Iñaki Williams, kesho watakuwa pale wanakichafua watoto wa Williams. Kwa hiyo ndio watu ambao ni hatari sana, lakini mshambuliaji wao maarufu ambaye amekuwa akifunga msimu huu wote kesho hatakuwepo kwa sababu ana majeraha. Kwa kesho natarajia kuona mabadiliko, labda anaweza kaanza Sanadi kwenye nafasi hiyo tofauti na yule ambaye tumemzoea, lakini mimi namuogopa sana Williams na huyo Williams mwingine. Hawa Williams wawili hawa mimi napata sana changamoto. Lakini pia ukilinganisha pia na mfumo ambao United anatumia wa kucheza na wing backs, sio Dalot, atokepo maybe Luke Shaw au Mazraoui au mtu mwingine yoyote au Dorgu akiwa caught out of position, hilo ni goal. Yani ikitokea kwa mfano tuna build up, labda tumesogea mbele, alafu kiungo amesogea, beki wakati amesogea, alafu ma wing back pia amesogea kwenye wings kule, alafu ikatokea ikapigwa counter moja, alafu tuko mbele, Iñaki Williams au Nico Williams, that's a goal, kwa sababu golikipa pia ni Onana, kumbuka pia, ambaye amekuwa pia akiwa na amekuwa na makosa mengi pia msimu huu. Kwa hiyo hiyo ndo sehemu pekee ambayo nafikiri tunaweza ikawa ni hatari sana. Lazima tuangalie sana hizi wings zetu, lakini pia lazima tucheze zaidi na back 5 kuliko back 3. Yani I think kesho Ruben Amorim ataenda zaidi na back 5 kuliko back 3 ili kuweza kujaribu kupunguza idadi ya magoli na kuona kama tunaweza kujitahidi ili angalau tusifungwe kwao, afu tufunge Old Trafford tuwatoe kwa staili hiyo. Lakini otherwise inaweza ikawa ni mechi ambayo ni very tricky, tricky, tricky. Ni mechi ambayo mimi naiogopa sana kwa sababu ya jinsi ambavyo wanacheza, lakini pia ni timu ambayo iko aggressive sana. Bilbao ukiangalia walivyocheza mechi zao, of course walistruggle kumfunga Bodo, so kumfunga Rangers, lakini wanacheza kwa physique sana, ni wanajituma sana, wanakimbia sana, wanatumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo naamini kwamba dakika 10, 15, 20 za kwanza mpaka 30 watakuwa wanacheza kwa nguvu sana, sababu watakuwa nyumbani, watakuwa na crowd behind them, watakuwa wanapata msukumo wa washabiki. Kwa hiyo nafikiri watasukuma sana kipindi cha kwanza kuweza kuona kama wanaweza kupata bao. Kwa hiyo tukiweza kuvumilia tukapata goli au tukavumilia hawajatufunga mpaka kipindi cha kwanza, itakuwa ni advantage kwetu, alafu baada ya hapo tukaona kama we can get a goal out of nowhere na kuona, kwa sababu mimi pia nikiangalia Manchester sioni goal inatoka wapi. Of course Rasmus Højlund amefunga mechi iliyopita, lakini bado sioni kama tunaweza kupata goli dhidi ya Bilbao. Changamoto nyingine ni kwamba Bilbao pia ni timu ambayo imekuwa ni ngumu sana kufungika, na ubaya ni kwamba United pia ni timu ambayo ni ngumu kufunga magoli. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa ni wagumu kufungika, pia si ni wagumu kufunga magoli. Kwa hiyo huo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mechi mimi sitashangaa hata ikiisha bila bila, kwa sababu ya jinsi ambavyo United inacheza, jinsi ambavyo Bilbao wanacheza. Nikifikiria vikosi, labda nafikiria kwamba kesho kikosi ambacho kitaanza, nafikiri Onana ataanza golini, alafu Luke Shaw, Maguire, Leny Yoro wanaweza wakaanza kwenye mabeki, alafu nategemea kumwona Patrick Dorgu na Mazraoui kwenye wingbacks, alafu Casemiro Ugarte kwenye midfield, alafu Garnacho, Bruno Fernandes kwenye namba 10 wawili, alafu mshambuliaji atakuwa ni Rasmus Højlund kwa sababu hatuna mtu mwingine wa kucheza. Kwenye maforward tuna Rasmus na Garnacho peke yake, kwa hiyo hakuna option. Chido Obi amesafiri na timu lakini hawezi kucheza, hayuko eligible kucheza kwenye mchezo huu kwa sababu ya hakusajiliwa mapema. Kwa hiyo sitarajii kumuona kwenye kikosi cha kesho. Amad anaweza kaa bench, De Ligt anaweza kaa bench, lakini sidhani kama ataingia. Hata akiingia sidhani kama atacheza kwa sababu anaweza kaingia dakika za mwisho sana kupewa dakika chache, lakini I don't think tutamuona kabisa. Kwa hiyo kikosi ni kile kile tu, Dorgu, Mazraoui kwenye wingbacks, labda Shaw, Maguire, Yoro kwenye upande wa mabeki, Ugarte, Casemiro kwenye midfield, Bruno na na Garnacho kwenye midfield ya juu, alafu Rasmus Højlund namba 9. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho natarajia kukiona. Kwa hiyo kwa kikosi hiki sijui itakuwaje, lakini kama tungekuwa na delete ningefurahi sana ikiwa tungekuwa na delete, alafu labda angekuwa delete Maguire Leny Yoro, alafu upande mmoja Mazraoui wingback, upande mwingine Luke Shaw, ingekuwa tamu sana. Luke Shaw anakuwa na madhara makubwa zaidi akiwa kwenye wingbacks, lakini hebu tuone itakuwaje. Na Luke Shaw mwenyewe hatuwezi kujua, anaweza akasicheze hata anza akaingia hata mechi asimalize akaumia tena, maana mimi Luke Shaw nishamkatia tamaa kusema ukweli, ni mtu ambaye siwezi sana kumtegemea. Kwa hiyo hiyo ndio mechi ambayo itakavyokuwa. Pia kwenye comment hapo unaweza kuniandikia matokeo ambayo natabiri. Mimi sitatabiri siku hizi, umeniambia kwamba nisiwe natabiri kwa sababu kitabiri tunafungwa, kwa hiyo mimi sitatabiri mechi, lakini naamini kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana ambayo tutakabiliana nayo kesho, na sitashangaa kuona mechi hiyo tusipopata magoli au ikiisha kwa sare. Lakini utabiri unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment na kile ambacho unafikiri kinaweza kutokea kwenye mchezo huo wa Europa League. Ni mchezo muhimu sana ambao tunahitaji sana kushinda kwa sababu ndio kitu pekee ambacho tumebaki nacho msimu huu. Hatuna kitu kingine zaidi ya Europa League. Kwa hiyo we need kushinda kwa gharama yoyote. Sawa. Karibu sana, naomba nianze kupitia maswali na maoni ambayo mmeniandikia hapa chini haraka haraka. Hapa naona Asani anasema nisije nikatabiri, na mimi leo sitabiri. Masumbuko karibu sana, nimekuona. Jaya Blue karibu sana, nimekuona. Sasa kwa maoni yako. Babu Akida anasema kwamba wakati mwingine tunacheza vizuri lakini ufungaji ni shida. Nakubaliana nawe kabisa. Kuna mechi nyingi ambazo tunacheza vizuri lakini tunashindwa kufunga kutokana na nafasi ambazo zinatengenezwa, washambuliaji wetu hawawezi kuziconvert. Nicholas Kiboni anasema kwamba Muya Kiboni damu ya Manchester United, mimi naona tumzoeshe Chido ili awe sawa na kutusaidia mechi zijazo. Na kubaliana nawe kabisa. Kuna clip nimeweka kwenye Instagram kule nikasema kwamba ni muhimu Manchester kuanza kutumia vijana kwa sababu ya kile ambacho timu nyingine zinazotumia vijana kama Barcelona zinaonyesha. Nafikiri ni wakati sasa ambapo lazima tukubali kwamba ni muhimu sana kutumia Manchester, kutumia vijana wa Manchester kuliko kutumia hawa watu wazima ambao wanakula mishahara mikubwa, wana umri mkubwa alafu hawatupi kitu cha maana. Medi anasema na hope tutashinda, yasije yakawa ya mwaka 2012 Bilbao alipotufunga home and away. Ndio nilichokuwa nasema hicho, nilisema hapo Bilbao alitufunga kwenye semi final, sijui ilikuwa semi final, walitufunga 3-2, 2-1, home and away, walitupiga vizuri sana. Asante sana kwa kutukumbusha hilo Bwana Medi, naona una kumbukumbu nzuri sana. Mohamed anaulizia kuhusu Victor Gyökeres, nimeshaongelea hapo. Ruben Amorim amesema kwamba mimi simtaki mchezaji ambaye anaweza akaja kwa ajili ya kucheza Champions League peke yake, lakini sijazungumza na Gyökeres, na ikiwa anasema kwamba anakuja Manchester ili kushinda tu Champions League peke yake, mimi sidhani kama anamhitaji. Kwa hiyo hakuna taarifa rasmi kuhusu Gyökeres, lakini kulingana na Fabrizio Romano amesema kwamba Manchester bado anafuatilia kuona kama kuna uwezekano wa kuweza kumpata Victor Gyökeres, lakini hakuna mazungumzo rasmi wala hakuna ofa rasmi ambayo imetumwa. Kitakachoamua Manchester kama wataenda kumsajili Gyökeres ama vipi ni ikiwa Manchester wataingia Europa League, watafanikiwa kwenda Champions League mwakani, lakini pia na bajeti yao ndio itaamua nani wanaweza kumsajili. Sawa. Kibwana anasema kwamba kesho sisi Manchester tutashinda, tutapata ushindi wa 2-1. Nashukuru sana kwa utabiri wenu. Tukishinda itakuwa jambo jema sana. Na Mancholo Trasco anasema kwamba kesho tunaweza kushinda kwa goli 2-3-1. Basi asanteni sana kwa maoni yenu, asante sana kwa comment ambazo nimezipata. Karibu sana, endeleeni kutufuatilia, tufollow kule Instagram, tufollow kule TikTok na mtandao wa X au Twitter. Jina ni hilo hilo United_TZA kama ambavyo limeandikwa hapo chini kwenye thumbnail hapo, unaweza ukaona hapo chini. Na mimi naitwa Dr. Nandes, naomba tukutane kesho baada ya mechi tuweze kufanya reaction na tuzungumze kila ambacho tutashuhudia baada ya mechi hiyo muhimu ya Europa League. Kwa sasa naomba nikutakie usiku mwema.